Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mheshimiwa Spika, mimi sina shida leo, nimekuja kwa amani kabisa. Ndugu zangu hawa, nimekuja kwa amani kabisa leo, na napenda niseme kwa amani ya Mungu, na Mungu awatembelee na hawa. Sikiza Mheshimiwa Spika, mwaka jana wamesema kwenye bajeti hapa kabisa kwamba kwa kweli watatangaza, na nikaomba kushika shilingi hapa, wakaahidi vizuri kabisa, na mimi nimechukua sauti hizi kwenye loko yetu ya sasa hivi nimekwenda nimeongea naye vizuri kabisa, nina marafiki kweli kweli wako na serikali. Mimi naona wananitengenezea ajali. Ajali yenyewe ni ipi? Wameahidi kwenye, tumeahidi kama chama chetu hapa. Chama changu kwa nini kitengenezea ajali? Sasa kuliko kutengenezea ajali chama changu, si bora niruhusu Mheshimiwa Spika niruke kama nyati hapa ili wastuke. Sasa unafanyaje sasa? Hebu Mheshimiwa Spika angalia, angalia nikwambie. Tumepeleka kwenye ilani, iko kwenye ilani. Ilani zote zipo, nimeeleza. Sauti zao unazisikia Mheshimiwa, ninazo hapa. Hansard kule maneno yao yako. Nayo hapa Mheshimiwa Spika, ukitaka nakuletea. Hansard wamezungumza hao wakubwa zangu. Maswali nimeuliza kwa mwaka jana mara 7, mwaka huu mara 4. Mheshimiwa Spika, nafanyaje hapa nisaidie? Nasaidie nifanyaje? Nifanyaje nisaidie, nisaidie, nisaidie nifanyaje? Mimi nakuomba wewe, wao nimezungumza nao sana, natosha. Na kwa sababu inatosha mheshimiwa, mimi sitakuruka hapa. Unajua mimi mtiifu sana, mtiifu kwa Baba Mungu wangu na mtiifu kwa bunge hili na watiifu kwa watu wangu. Sasa mipango yote nimefuata, utaratibu wote nimeufuata. Inatia uchungu Mheshimiwa Spika. Utaratibu wa kibunge nimefuata, utaratibu wa serikali, waulize makatibu wakuu. Na washukuru sana hata mama mgeni nimefanya ofisini kwake. Tumeenda wabunge 7. Mheshimiwa Hhayuma, Mheshimiwa Zakaria, hata Mwigulu pia tumeenda naye, tukaomba bwana wekeni basi mambo yaende, hayaendi. Sasa kwangu mimi sasa hivi wanasema wameweka fedha kwenye madeni, wamelipa madeni. Sasa kwa nini hiyo fedha ambayo mmelipa madeni msiingize hiyo fedha kwenye mfuko mkuu wa serikali, tuko na madeni yote kama serikali nzima hii ya Mbulu tu kuja Haydom, kwa nini mnaweka kwenye madeni? Mheshimiwa Spika, nifanyaje sasa ndugu yangu? Baada ya hapa, baada ya kuzungumza, kuleta hoja, wananchi barabara waoni nini? Kila siku naambiwa upembuzi yakinifu, detail design. Sasa tunajenga, tumetangaza tenda, tenda yenyewe haionekani. Sasa hizi tena naambiwa tumetangaza tena kilomita 25. Mheshimiwa Spika, mimi ni mtaalamu wa sarakasi, hakika nasema. Maana sasa nilichofanya kwa elimu yangu, nimepita chuo vyuo vyote, nimekuja hapa, nimezungumza. Zaidi ya hapo unafanya nini mwanaume wa watu? Nimetumwa na wananchi hapo, wanasema leta barabara, barabara hawaioni. Mheshimiwa Spika, wafika jimbo la Mbulu vijijini hakuna barabara. Mwanafunzi wa shule hawezi kujua barabara kwa sababu lazima nimsafirishe nimpeleke Babati. Wanakuja hapa ndio wanakuja kuona. Hata namna ya barabara hawajui. Kilomita moja nzima hamna. Karatu wakati wa masika, Mheshimiwa Spika, wananchi wanaomba Mungu mimi nikwame ili gari langu likikwama labda nitaelewa. Siku moja nimekwama wakasema safi sana, labda asemagi. Sasa Mheshimiwa Spika, baada ya Flatei Massay nafanya nini? Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo. Naomba niruhusu kabisa leo. Leo ngoja nipige mheshimiwa.
Mheshimiwa Flatei, Mheshimiwa Flatei.
Niongeze mheshimiwa, haiwezekani hapa. Mnyaa, elewa nimeshukia. Mheshimiwa Mnyaa, elewa nimeshukia mzee. Leo ama zangu ama zako. Mheshimiwa, nimechukia leo. Nataka uniambie barabara hii usipoleta siku ya mwisho hapo mzee, mimi naanza mambo, maana haiwezekani mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Sasa wananchi hawaelewi. Wananchi hawaelewi mheshimiwa, hawaelewi kabisa. Hawaelewi kwa sababu wewe umepeleka hii barabara pabaya. Mimi kulia siwezi. Mwanaume aliagi. Mwanaume anasema na kusema kwangu ndo huku. Angalia hapa saizi Mheshimiwa Spika, wameweka vizuri kabisa hapa. Wameandika tena, wameongeza. Wameondoka, wameongeza kilomita 25 tena. Wameongeza sawa semaje? Kutoka Labai hadi Haydom. Mwaka jana wanasema kutoka Mbulu mpaka Garbabi. Mwaka huu wanasema kutoka Labai mpaka Haydom. Sasa hii lini? Lini mheshimiwa?
Mheshimiwa Flatei, sasa muda wako umekwisha.
Ndio mheshimiwa. Nakuheshimu sana Mheshimiwa Spika, nakuheshimu sana, unielewe, naheshimu hata bunge, naheshimu chama changu, naheshimu kila kitu.
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa, naomba mwishoni kwa kweli kamate shilingi aniambie.
Umeshaeleweka mheshimiwa, umeshaeleweka hoja yako. Muda wako umekwisha.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.